Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz anazidi kuweza kuonesha upendo wa dhati kwa mtoto wake, jambo ambalo limeweza kuwavutia watu wengi na kila mtu ameweza kufunguka vingi na kusema ya kwamba Diamond Platnumz bwana ni mwanaume ambaye anapenda sana watoto na pia kisha zaa na mwanamke lazima aweze kumhudumia. Hili jambo limeweza kuwavutia watu wengi na kila mtu aliweza kutoa comment juu ya hili, na kuna huyu mwingine aliweza kusema kwamba watu tujue kuzaa na kulea watoto, sio tunajua tu kuzaa na kutokulea watoto. Kuna wanaume wengine ni vichefuchefu jamani. Lakini tuliweza kuona hapa dada wa Diamond Platnumz aliweza kusema ya kwamba mtu ukishajitosheleza tu basi hayo mambo mengine yanakuwa ni kawaida sana. Kikubwa tunakutana na wanaume ambao hawajui thamani za watoto. Hiyo ndiyo maana kubwa watu wengi tunawachukia wanaume pasipo kuelewa sababu kubwa ni ipi. Na huyu mwingine akasema kwamba kiukweli kaka yako ni mtu mwema na ni mtu mzuri, hata kama amekuwa akikosewa na ndugu jamaa na marafiki, bado aliendelea kuonesha upendo wa dhati kwa kila mtu. Kiukweli ni mtu wa kipekee sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumweka katika kila hatua ya maisha ambayo anayopiga, kwa sababu amekutana na mishale mingi na wengi wao wamekuwa wakimzungumzia vibaya, lakini bado aliamua kupambana na kuhakikisha anatengeneza furaha yake yeye kama yeye. Hili jambo ni jambo jema na tunaamini kila kitu kwa upande wake kitakwenda kuwa sawa kama ilivyokuwa awali, na tumeweza kuona namna ambavyo mambo yalivyo na kila mtu aliweza kugundua siri nyingi juu ya haya ambayo yanayoendelea kwa wakati huu. Bwana, mambo ni mengi sana juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.